Anwani ya mada ni makosa ya wanandoa. Makosa ya wanandoa ni mada iliyotakiwa kuwepo kwa kila mwanandoa kabla hajaoa, ili ayajue, ayaepuke, aipate ndoa iliyo salama. Ndoa imesifiwa kwamba ni nzuri na ndio starehe ya dunia. Ilipoambua dunia ni starehe na bora ya dunia ni kupata mke mwema, maana yake geuza na upande wa pili pia, dunia ni starehe na bora ya starehe ya dunia ni kumpata mume mwema. Lazima iwe pande mbili. Sasa ni nini ndoa? Ili iwe tofauti ya mtazamo wa wengine wanavyoiangalia ndoa na mtazamo wa Uislamu unavyoiangalia ndoa. Kwetu sisi Waislamu, ndoa ni ule mkataba utakaofungwa vizuri kisheria ukazalisha mambo matatu. Na kuzalisha kwa maana ya kuyaleta kihalali. Mkataba utakaofungwa kisheria ukaleta uhalali wa mambo matatu, mkataba huo ndio unaitwa ndoa. Mkataba huo ukabeba umaarufu wa kuhalalisha uhusiano wa mke na mume. Annikahu shar'an aqdun yatadhammanu ibahata wati'i, kana kama ni jambo moja tu kwamba ndoa katika sheria ni ule mkataba unaokusanya kumhalalisha mwanamke kwa mwanamume na kumhalalisha mwanamume kwa mwanamke. Mkataba huo unaitwa ndoa. Wenzetu wengine wana maelezo yao juu ya ndoa, lakini hayo hatuyashiki, yana kasoro nyingi, kwamba ndoa ni mkataba wa hiari kati ya mwanamke na mwanamume waliokubali kuishi pamoja kwa hiari. Ndoa kwa definition hiyo, taarifu hiyo, ina kasoro nyingi. Lakini hii ya Kiislamu kwamba ni mkataba utakaohalalisha, maana yake Mungu amechungwa kwenye mkataba wa aina hiyo. Mkataba huo utaleta mambo matatu. Kwanza, utamhalalisha mwanamke kwa mwanamume. Pili, utatengeneza nasabu ya mtoto kwa baba. Tatu, utaleta kurithiana kati ya mke na mume. Kwa mahala ambapo ndoa imepita vizuri, mmoja akifa kupo kurithiana. Mahala ambapo ndoa imepita vizuri, mtoto anayezaliwa anao uhusiano na babake. Ule uhusiano ndio unaotengeneza uwalii wa yule baba kumwozesha binti yake aliyemzaa. Ule uhusiano. Kama hakuna ndoa, baba anakosa ule uhusiano na binti yake. Hata wakifanana haisaidii, kwa sababu hakuna ndoa. Na ndoa inaleta sasa kurithiana, kuthibiti nasabu ya mtoto kwa baba, kumhalalisha mume kwa mke na mke kwa mume. Kwa kile ukitembea, ndoa ni nini? Ndoa ni mkataba unaohalalisha kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu mambo matatu. Uislamu umeitaka ndoa kwa sababu nyingi sana. Kwanza, kukuza ukoo, kuleta utulivu, lakini pia kuonyesha utukufu wa mwanadamu, kwa sababu hitajio ambalo wanyama wanalo kwa mnyama mwenzake, mwanadamu pia analo hilo, lakini mwanadamu yeye ni mtukufu, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Kwa mwanadamu hawezi kuwa kama mnyama, hawezi kuwa hivyo. Sasa ndoa nyingi kwa sasa zimegeuka kuwa tatizo, wakati ndoa matarajio Ziwe ni muunganiko wenye raha mpaka unaitwa matau. Ad-dunya matau wa khairu mataiha almar'atu saliha. Na wataalamu wa tafsiri wanasema mwanamke mwema, Kiswahili kizuri, mwanamke anayefaa. Mwanamme mwema maana yake mwanamme anayefaa. Uzuri tu hausaidii, anaweza kuwa mwanamke mzuri lakini hafai, hafugiki. Na uzuri kwa mwanamme pia haufai, anaweza kuwa mzuri lakini hafai kuongoza hata kujiongoza mwenyewe. Sasa makosa na ndoa ambayo ndio mada yetu yanagawika kwenye maeneo mengi. Kuna makosa ambayo yamefanywa au yanafanywa kabla ya ndoa. Makosa kabla ya ndoa. Makosa ya kabla ya ndoa yanafanywa na upande wa mume na upande wa mke. Kisha kuna makosa wakati wa zoezi la ndoa. Makosa wakati wa zoezi la ndoa. Makosa haya yanafanywa na upande wa mume na upande wa mke. Kisha kuna makosa ndani ya ndoa. Sasa wanaishi wana ndoa, na haya nao pia yanafanywa upande wa mume na upande wa mke. Kwa hiyo haya makosa tuyagawe. Kuna ya kabla ya ndoa kwa mwanamke na mwanamume, kuna ya siku zile za ndoa, siku za harusi kwa mwanamke na mwanamume, na kuna ya ndani ya maisha yenyewe kwa mwanamke na mwanamume. Makosa haya yote yametajwa ili kuifanya ndoa iwe nzuri, yaepukwe. Na kisha pia yako makosa baada ya kuachana, kwa sababu Uislamu umeweka ndoa inayoweza watu kuachana. Na ndio maana mwanamume wakati anaoa, ile siku ya kwanza tu anaambiwa nimekuoza fulani, anaitikia. Ambapo hapana, usiitikie, ngoja kwanza tufunge mkataba. Nitakuoza fulani wewe ili ukae naye kwa wema, na ikitokea bahati mbaya iwe ni kwa wema. Je, unakubali kwa utaratibu huo? Asema naam. Basi kama tumekubaliana sasa, nimekuoza fulani. Inaonekana kwenye kuachana uko utaratibu uliopangwa na Uislamu, ndio maana kule kuachana kumetajwa ile siku ya ndoa. Maana imsakum bima'rufin maana yake ni kuishi naye, tasrihum biihsani maana yake ni kumwacha. Kwa hiyo inaonekana Uislamu umefundisha pia hata kwenye kuachana watu waachane vipi. Lakini bahati mbaya hivi sasa wale wote walioitikia kwamba wataachana vizuri, sasa hivi wakiachana hawaachani vizuri, wanaachana vibaya. Kwa hiyo yako pia makosa yanayofanywa baada ya kuachana. Sasa ni muhimu pande mbili zijue makosa na zitafute dawa, kwa sababu maisha ya ndoa ni taasisi ya hatari, ni taasisi inayohitaji mafunzo, kwa sababu madhara yake tunayaona kweupe. Tumewaona watu waliojiua kwa sababu ya migogoro ya ndoa, tumewaona kabisa. Fulani bwana kanywa sumu bwana, lakini barua aliyoiacha kamtaja mkewe, kwa mimi siwezi kuvumilia kunyang'anywa mke wangu na mimi sina kitu, maana nilipokuwa sijastaafu nimekaa naye vizuri, leo mimi nimestaafu kanifanya hivi, bora mimi nikapumzike. Yaani ile akili ya kutosoma dini inamwambia ukifa unapumzika. Sasa anaamua ni bora apumzike kuliko madhara anayoyapata anayofanyiwa na mkewe. Lakini pia wako wanawake waliojiua pia, kwamba mimi bwana siwezi kuishi kwa namna huyu mwanamme anavyonifanya, kakaangu hanipokei, baba yangu anambia nirudi tu kule, au ndugu zangu wamekufa sina pa kwenda, lakini na yeye ananidhalilisha, bora na mimi nikapumzike pia. Yaani hili tatizo la kutosomesha dini linawafanya watu waamini kwamba ukifa unapumzika.
Na si kweli, walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'al ba'dahu an kulli shay. Lau sisi ingelikuwa tukifa twaachwa, ingelikuwa kufa ndio starehe ya kila aliye hai. Lakini sivyo, mtu ukifa baadaye ufufuliwa na baadaye unaulizwa kila kitu, kila kitu. Wanusal ba'dahu an kulli shay'in. Kwa habari ya kufa na kustarehe ni itikadi ya mtu ambaye hakusoma dini, hajui dini. Lakini tumeshuhudia kupitia migogoro ya ndoa mwanamke kuamua ajifie na mwanamme kuamua ajifie. Tena bahati mbaya anaamua afe bila kutuarifu. Maana angetuarifu tungemsaidia mawazo kwamba hapana, usife, huenda hilo linaweza likarekebishwa kwa njia hii na njia hii. Lakini tumeshuhudia pia kuna watu hawakuamua kufa wao, wameamua kuua kupitia migogoro ya ndoa. Mimi kwa jambo hili sivumilii, nitafanya kitu hapa mtaa utajua. Na kweli anafanya kitu, mtaa unajua na mahakama inajua. Wapo pia. Lakini wako pia kupitia migogoro ya ndoa, mtu kaamua ahame mtaa, ahame mkoa au ahame nchi. Kwa mimi siwezi kulivumilia ile, anahama kabisa bwana, mnamkosa. Pengine ni mwalimu mzuri, shekhe mzuri, mtaalamu mzuri, fundi mzuri. Jamaa, siwezi kukaa nikayaona yale kwa macho yangu yale, mimi siwezi kuyaona. Anaondoka kupitia migogoro ya ndoa. Leo kuna watu kupitia migogoro hiyo ya ndoa, mtu kaoa mahala sipo, ameamua kuagana na mama yake mzazi au baba yake mzazi. Kaamua kwa baba bwana na mama, namna ninavyowaona maisha yenu na mke wangu, mimi naomba nyinyi mbaki kijijini bwana, tutasalimiana, tutaleteana posho, lakini kwa sababu kila mkija nyinyi mnamsumbua sasa mama fulani bwana. Ndio shagana hivyo. Baba hakanyagi hapo, mama fulani asisumbuliwe. Na mama fulani mwenyewe kwa raha zake anaamua kwamba sasa wakweze hawatokanyaga pale. Kwa wako watoto waliokosa radhi za wazazi wao kwa kuwafukuza wazazi wao katika majumba yao ili wamalize mgogoro kwa kubaki na wake zao. Na wako pia waliowapiga marufuku baba zao kwamba baba bwana na mama nyie msije kwangu, mume wangu bwana kila nyie mkija hajisikii raha. Baba asema haya mwanangu, kama umefikia hivyo. Baba anavumilia. Kwa migogoro ya ndoa iko mingi. Na wako pia ambao wamefikia mahala kuna vitu vimeharibika na mtu anauridhia moto wa Jahannam. Kuna wakati migogoro hii ya ndoa haijafundishwa, basi mwanamke anamridhia mumewe hata kwa jambo ambalo atachomwa katika moto wa Jahannam, lakini anamridhisha huyu mwanamume. Na yako pia mwanamume naye anaridhika kwa mke wake, yuko tayari kulitenda jambo baya, almuradi mke wake aridhike. Kwa hiyo liko tatizo, Kiswahili kizuri, tumekosa maandalizi. Ma tungepata maandalizi mapema ukasema huyu anajua hili, lakini hawako namna hiyo. Kwa hiyo tukisema migogoro ya ndoa lazima tuiangalie vizuri. Kosa la kwanza ambalo ni upande wa mume kabla ya ndoa. Kosa la kwanza ambalo ni upande wa mume kabla ya ndoa ni qillatul istish'ari lihikami zawaj. Ni mwanamume mpaka anaoa hajui sababu ya kuoa. Mwanamume mpaka anaoa hajui sababu za kuoa. Hili ni kosa la kwanza. Anahusika mwanamume au tunahusika sisi wazazi tunayekwenda kumuozesha mtoto wetu? Hatujakaa naye tukamwambia kwa nini unaoa. Kwa yuko kijana mpaka anakwenda kuoa anajua kinachomfanya aoe ni kwa sababu tu atakiwa azae. Lau angelipata mahala mbadala pa kupata watoto asingeoa. Kwa hiyo sisi tumetia fikra kwenye kichwa cha mtoto wetu aende akaoe kwa sababu apate watoto. Kosa letu la kwanza hili. Yaani tunakwenda kumpa mke kijana, lakini hatujamwambia kijana kwa nini anaoa.
Na hilo ni tatizo, na ndio maana huyu kijana katika maisha ya ndoa akilikosa hilo alilolifuata, ile ndoa inakufa. Kwa hiyo kijana anaweza kuwa kakaa tu mwaka mmoja, mwaka wa pili anamwacha mkewe. Kwa nini? Ah, mimi bwana, mwaka wa pili bwana, mimi sioni lolote bwana. Maana yake ni kwamba hapati mtoto. Kumbe wakati anaoa, fikira yake mwanamke kazi yake ni kuja kuzaa. Kwa nini kaja na fikira hii? Kwa sababu sisi hatukumwandaa. Mwingine anamuoa mwanamke kwa sababu anahitaji mpishi mzuri, kwa sababu akikaa na wenzake wanavyoeleza, wanavyokula vyakula vizuri majumbani, sana yeye atamani siku moja yani pale mezani pale kama hoteli. Kwa aoe mke ambaye mashallah. Sasa akimwona mke akija anajua kuchemsha tu, hawezi kumtaka kwa sababu yeye wakati aenda kuoa kichwa chake kinamwambia waendao wabingwa wa upishi. Kwa nini hatukumwandaa? Hatukumwambia kwa nini unakwenda kuoa. Mwingine enda oa dobi, dobi mzuri, anapiga pasi vizuri, yani zile nguo unafanya kuchagua, umepachu pachu unapachua na kujua kuzipanga, ukizitoa zanukia. Sasa akimuoa mwanamke ambaye maguo kayafunga funga kayatupa ukumbini, lazima atafikiria amwache, kwa sababu ndicho alichokwenda kuolea. Kwani sisi tulimwandaa? Yani katika makosa makubwa tunayoyafanya ni kijana aenda oa na wala hatujakaa naye kumwambia unakwenda kuoa kwa nini. Mwingine enda oa ili aoe mtaalamu wa kukaribisha wageni nyumbani. Yaani yeye akija na wageni wake, yule binti asimame, akose haya, aseme na kizungu anachokijua ili kuwakaribisha wageni wengine awahug, ndio ajisikia raha. Alafu wenzake wanamsifu kama mashallah, shemeji bwana, ukifika pale nyumbani hata kama hupo wallahi anakukaribisha uzuri. Kuweka ukumbini wala waseme. Alafu anakuuliza wataka kahawa ya maziwa au kahawa ya kawaida? Kwa lile dume linapokea sifa za mkewe. Kosa hili la kijana anakwenda kuoa hatujamuandaa kwa nini anakwenda kuoa. Kwa ufupi, atakiwa aende kuoa akijua ndoa ni ibada. Yaani hata kichwa chake kiseme hivyo kwamba hii ndoa ni ibada. Kichwa kikisema hivyo, kakuta upishi, kakuta hajui kufua, kakuta ni mtu wa kunanuna, kakuta nini, kichwa chake kinasema hii ni ibada. Kwa kosa letu la kwanza, ndoa zetu leo zina matatizo kwetu na kwa watoto wetu, hatujawaandaa kwa nini unakwenda kuoa. Kwa hiyo huyu wakati anaoa mwenzako, anaoa mzazi aje kumzalia watoto, anaoa dobi, anaoa mpishi wa mamalishe, anaoa mtu wa kukaribisha wageni, kwa mpaka anaoa maskini ya Mungu hajui kwa nini anaoa. Kosa hili limevunja ndoa nyingi sana. Hili ni kosa la kwanza kwa ufupi. Kijana kwenda kuoa au kumpa mke bila kumuelewesha kwa nini unaoa, kwa sababu yeye anaoa kwa dhana nyingine na sisi tumemuozesha kwa dhana nyingine. Na bahati mbaya kumfanya mwanamke ndobi au mwanamke ni mpisho mamalishe au ni fuko la kuwekea watoto, na ile familia inaamini hivyo. Na ndio maana kama yule mke hazai, kama yule kijana atastahimili, lakini dada zake watamwambia, kaka, kwani wanawake huwaoni wamejaa, lazima huyu? Sasa kiuza, kwani ana nini? Ah, nini vipi? Ala, mtu mwaka unapita bwana. Mimi nataka nilee bwana. Eti katika ndoa ya watu kule atakalee yeye. Umeelewa? Mimi nataka nilee. Mama mkwe akasema mimi naja vijukuu mwanangu, sitaki nife mimi nikakosa vijukuu. Wallahi mama anajua fitna ya kitaalamu. Nilee vijukuu. Hata kama hivyo vijukuu anavyo kwa watu wengine, hataki, ataka vijukuu lazima vitoke pale. Kwa nini? Kaolewa fuko la kuzaa watoto. Na baadhi ya familia yule mwanamke hana thamani yoyote, wanathamani wale watoto waliozaliwa. Na wanaweza hata wengine kuwashikashika watu na kumkumbusha wewe, angalia upo hapa kwa ajili ya hao, angalia sana hawa. Amshikashika mle. Kwa hili ni tatizo au kosa la kwanza. Kosa la pili, kijana mpaka anaoa Haukufanyika mchakato wa kupata mke mwema. Haukufanyika mchakato wa kupata mke mwema. Haya ni makosa kabla ya ndoa. Kumbe kumpata mke mwema ni mchakato. Kiswahili cha leo, lazima kuna kikao kinachojadili kumtafuta mke mwema. Sisi hatuna vikao hivyo. Sisi tuna vikao vya kujadili ndoa imefika. Hapana. Kikao cha kwanza ni mchakato wa kujadili huyo mke mwema ana sifa gani, tunampataje. Kwa hiyo sisi vikao vyetu vikianza tu, maana yake mke kapatikana, tunafikiria holi gani, ndoa itakuwaje. Kumbe kikao kilikuwa kiwe ni kabla, ni kikao cha kutafuta huyo mke ambaye tutataka mtoto wetu aoe ni nani. Tukikaa sisi twakaa, tukeshapatikana, pengine kampata mwenyewe huyu kijana kwa vipimo vyake yeye, huyu kijana vipimo vya kijingajinga sana, lakini kishapata. Kwa hiyo vikao vyetu havianzii kwenye kumtafuta mke sifa, yaani twenda kujadili mtu, hatujadili sifa. Kumbe ilitakiwa watu wakae wajadili sifa. Ilikuwa ndio cha kwanza. Kwanza watu wakae wajadili sifa, alafu ndio baadaye sasa mchakato wa mke mwema atapatikana. Kosa hili narudia, ni kosa la kutofanya mchakato wa kumpata huyo mke mwema. Sie tunafanya vikao vya kuandaa harusi, sio vikao vya kumwandaa mkwe wetu huyo wa kike aweje, ili kabla hatujampata tukubaliane kwenye kikao tutamtafuta mke wa aina gani. Hili ni kosa la pili la kabla ya ndoa. Kosa la tatu ambalo tunalifanya sasa, ndoa nyingi zinakuwa na matatizo, ni kumlazimisha kijana amuoe mwanamke asompenda. Kumlazimisha kijana amuoe mwanamke asiyempenda. Kosa hili limeharibu ndoa nyingi, na kosa hili limewatesa sana watoto wa kike. Kuna wakati yule kijana kichwani kwake anaye mwanamke aliyempenda, lakini familia zetu na sisi zina mfumo wa mwanamke tunayemtaka, mfumo. Baadhi ya familia zinapenda sana mtoto mwanzo wa ndoa aoe katika matakwa ya wazee. Mwanzo wa ndoa aoe katika matakwa ya wazee. Kwa huyu kijana sasa anapotuletea mke katika matakwa yake, maana yake yule anayemtaka yeye hatuwezi kumtaka. Lazima amuoe binti ambaye yupo katika matakwa yetu, kwa sababu asili yetu sisi ni lazima mke wa kwanza umpate kwa wazazi wako. Kwa kijana anakwenda kumuoa mwanamke asiyemtaka, ijbaru libni ala nikahi man la yuridu, kumlazimisha kijana kwenda kumuoa mwanamke asiyemtaka. Matokeo yake sasa, kwa kuwa mwanamume akishaoa mke mmoja ana fursa, nafasi tatu, yule mwanamke anageuka kwamba ni mwanamke wa kuteswa, kwa sababu anaishi katika ndoa ambayo mwenyeji wake hakumchagua. Huyu kachaguliwa na wazazi. Na siku moja moja huyu kijana kama hana adabu huwa anamwambia usoni kwamba wewe hukuwa chaguo langu, ni chaguo la ammi au ni chaguo la mjomba au ni chaguo la babangu. Kwa yule binti anaishi na anazaa katika maisha ya ndoa asiyopendwa. Kwa hiyo siku yule aliyemlazimisha huyu kijana, siku akifa, na hii ndoa inakufa. Sababu si ajabu aliyemlazimisha ni mamake. Kwa hiyo wakati mama anakwenda kuzikwa, na huyu anafurahi kwamba na mimi nitamzika yule mke kule nyumbani, sababu siwezi kuendelea kuishi naye, simpendi hata, lakini nimeishi naye kwa sababu wazee wamenipa. Hili kosa hili katika baadhi ya familia tunalo, tuliondoweni hili, kwa sababu wanaoteseka sio hawa wa kiume, wanaoteseka ni hawa wanawake, kwa sababu huyu mwanamume nafasi nyingine anayo. Kwa kosa hili nalo ni kosa baya, kwa sababu linawadhalilisha watoto wa kike. Hili ni kosa linalofanywa na familia ya upande wa mke. Yule mke Kumuingiza kwenye ndoa asiyopendwa. Sasa wazazi badala ya kuangalia, je, huyo mkwe wetu anataka kuoa kwetu anampenda binti yangu, asema sisi asili yake tuoana ndugu sisi, hata kakaangu mimi kamuoa mdogo wake na yeye kumuoa mdogo wangu, sisi tuoana ndugu sisi, hakuna cha sisi, au ni kuta nne watajificha wao wawili ndani, kama hawapendani ni hatari. Hapana, sisi haya kwa maisha ndani yanageuka kuwa ni maisha ya dhiki, ni jahannamu la yutaq. Arabu wasema jahannamu la yutaq, yani ni moto usiowezwa. Kwa unaweza ukaingia nyumbani watu wana uwezo lakini hawana raha. Kwa nini? Asili ya msingi wa ndoa yao ni kutopendana. Kwa hili ni kosa lilofanywa kwa upande wa kijana wa kike anavyoingizwa, kijana wa kiume anavyoingizwa katika maisha ya ndoa. Mambo yako mengi, lakini ni vyema kuliangalia hilo. Ama la pili, ile upande mwingine ni upande wa mahari. Mahari kuwa kubwa na majukumu yale ya kindoa kuwa na gharama kubwa. Mahari kuwa kubwa na majukumu ya kindoa. Mahari kuwa kubwa, mahari ni zawadi. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ni zawadi fulani ambayo Allah kaileta ili kumtukuza mwanamke. Anatukuzwaje? Mahari ilivyo ni kama mtego. Huyu mwanamume huyu akiambiwa mwanamke ataka mahari yake kiasi kadhaa, tafsiri yake ni kwamba huyu mwanamume kapimwa, kapewa mtihani. Huyu mwanamume kapimwa, kapewa mtihani. Unamtaka kweli? Kalete mahari kiasi kadhaa. Mahari sio bei ya mwanamke. Mahari sio bei ya mwanamke. Sasa baadhi ya familia wanadhani kila mahari ikiwa ghali ndiyo mwanamke ana thamani kubwa. Kila mahari ikiwa ghali ndiyo mwanamke ana thamani kubwa. Hilo sio sahihi. Kwamba kwa ukoo wetu sisi ikitokezea jamani mahari ya huyu mwanamke ni shilingi 150,000 au ni matusi. Kwa ukoo wetu kile ikiwa ghali ndiyo yule mwanamke ana thamani. Sio sahihi. Kwa sababu ughali wa mahari hautengenezi thamani ya mwanamke. Mwanamke ana thamani nyingine. Wala mahari kazi yake si kutaja au kuiweka thamani ya mwanamke. Sa mahari inapokuwa kubwa inatengeneza kosa la maisha ya mke na mume, kwa sababu yule mwanamume atamtazama mkewe katika thamani ya fedha. Basi kama binti fulani, hebu niletee maji ya kunywa alafu nichanganyie kati ya moto na baridi, sawa kwa sawa eh? Sasa yule ashangaa, huyu maji yako hapa jirani, mbona hachukui mwenyewe? Sasa akija akimbishia kidogo tu, ni rahisi huyu kufanya hesabu kwamba yule mke wa milioni 5 ndio huyu. Mimi nimeoa kwa milioni 5, nikijua naoa mwanamke wa viwango ambazo akamtuma maji ya moto akachanganya, akaja akasimama akatoa unakunywa na kuangalia ili akupokee. Si bora ningeenda kuoa shilingi 700,000 au 300,000 au 200,000? Yaani yeye anamfanya mwanamke thamani yake ni ile mahari aliyotoa. Si sahihi. Kwanza kuna tatizo la hii mahari. Kuna wakati ndoa yaweza kaja ikawa ni ndoano ambayo ili ifyatuliwe atakaye mahari irudi. Sasa vile ukishika nyingi, baadaye ujue yeye wewe umekufa na huyu uliyemuozesha ni mwanamume ambaye siye, anaweza kaja akafikia nirejeshe mahari yangu tuifungue hii, wakati ushachukua milioni 5 na we mzee ushakufa hupo, na kama ulinunua pilau watu wafurahi, weshazila pilau, binti anateswa. Hivyo mahari kuwa ni ile aisar, ile ndogo, kwa sababu mahari ni kitu kingine. Tena cha ajabu, walipaswa watu wenye uwezo ndio wachukue mahari ndogo, kwa sababu hawahitaji ile mahari kuendeshea maisha. Ajabu, wale wenye uwezo ndio wachukue mahari kubwa. Au ni maajabu. Kwa mughala fil muhur ni jambo, ni kosa hilo ambalo linakwenda kwenda kuhatarisha maisha ya ndoa. Ama yale makosa wakati wa kufunga ndoa. Kwanza kuna kosa hivi sasa la Kila ndoa ikikaribia, huyu mwanamke anahalalishwa kwa yule mwanamume hata kabla ya ndoa. Kwa hiyo mchumba ana uwezo wa kuja kumchukua mchumba wake, wakenda kupimishana magauni au wakenda kununua vitu madukani au katamani askirimu au katamani kitu, kwa sababu kile kitendo cha kwamba atamuoa tumekifanya kishamfanya kuwa halali. Hilo ni kosa. Na mara nyingi kuna baadhi ya ndoa zinaharibika mapema, sababu huyu mwanamume akimchukua huyu mchumba wake wakaenda kutembea kipindi hiki cha uchumba, hata kama mahali katoa, ajifanya ndiye mpima magauni, huyu muongo. Kwa sababu kama ataka mpima magauni, njia za kumpimisha bila yeye njia zipo. Lakini kaja akamchukua na familia inamtoa huyu, anapata khalwa, alkhalwatu bilmakhtubati walkhuruju biha, kukaa faragha na yule mposwa na kutoka naye. Wakishatoka hawa, huyu mwanamume anaendelea kumtafiti huyu, si ajabu akamchoka kabla hajamuoa, ambalo ni jambo la hatari sana. Alitakiwa huyu aendelee kufichwa ili awe mpya, familia inamtoa huyu. Na hasa yule mwanamume akiwa na uwezo huwa anasikilizwa kila atakalo, sio tukamuudhi. Sasa tukamuudhi akaghairi ikaja ikawa tabu. Kwa ni kosa kisheria na halikubaliki. Hapa bado hujaingia kwenye kosa la sherehe zetu zenyewe. Binti anarembwa, kisha anaachwa wazi, binti hafinikwi, na teknolojia ya sasa inamfunua yule binti kidunia. Teknolojia inamfanya binti anaonekanwa na ulimwengu mzima, mabega yake, urembo aliyouremba kwa ajili ya mumewe, ule urembo kumbe kaurembea kupigia picha. Ule urembo unaonekanwa na dunia nzima. Kwa wakati mke umemvisha majuba, mabaibui na magauni, wenzako unafinika bure, weshamjua mabegani kwake kumepinda au kumenyoka. Kupitia picha za harusi wenzako walimuona, ambapo hilo kwa sasa ni tatizo kubwa la kijamii. Uharamu unaoendelea juu ya mwanamke kumweka wazi siku za ndoa, kitu ambacho ukimkuta mwanamke saluni anarembwa, unaweza ukadhani kama anarembewa mume. Hapana, inarembewa shughuli. Na ndio maana kama hajaonekana wataandaa shughuli maalum yaitwa shughuli ya kumtoa nje. Hiyo shughuli ya kumtoa nje ni ili dunia imuone mwanamke ni wa viwango, dunia itamuona mwanamke. Sasa habari ya kwamba kenda kazima maana siku wa viungo vya kuwazima, mashallah, au sema inna lillahi, au sema mashallah, kipi kimoja hapo? Maana ana kope za kukodisha, ana nyusi za kukodisha, na hata ule mwili wake wa kifuani wako wataalamu wa kumsetia huwa anaotaka yeye kwa ajili ya harusi, na nywele singa, hata wataka singa gani? Singa za Kihindi, singa za Kiarabu, kwa sababu hawa saluni wana singa zote aina mbili. Wachagua singa gani? Kwa huyu alivyo, tukimpa singa za Kihindi atapendeza. Kwa unakuja shangaa, mbona huyu mfipa wangu, mrabai wangu, mchaga wangu, mzigua wangu kawa Muhindi? Hizo kaazimwa au kakodishwa. So najiuliza, sisi Waislamu sie tunaigwa au si tunaiga? Sisi ambao tunaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaye mwalimu, leo ndio si wa kuiga? Kwa kuna kosa la kumremba mtoto wa kike na kumuonyesha hadharani. Hapo hatujaingia kosa la kumtangazia neema ili yahusudiwe. Hatujaingia kwenye kosa la kumtangazia neema ili yahusudiwe. Jamani, mtoto wetu wa leo kapata mafriza peke yake, kapata manne. Watu wanashangilia. Hao wanaoshangilia mtoto wake yeye hana hata ndoo ya kuwekea maji ya moto. Alafu eti wewe wamtangaza mtoto wao kapata mafriza manne, hata pa kuyaweka hana. Na baadhi ya wazazi huingia kwenye kuzidiwa akili. Mwingine anasema mimi sina jambo, mimi atikishafungua hivi kacha kacha kacha, kamtunza mwanawe gari. Yaani dunia ione kaneemeka namna gani huyu. Bwana mkubwa anafundisha sallallahu alaihi wasallam, Istainu ala injahi lhawaiji bilkitimani fa inna kulla dhi ni'matin mahsudu. Binti anahusudika kwa sababu kaitiwa umati wa wanawake na kuitiwa mtaalamu wa kusasambua atakayetoa mpaka nguo za ndani atakazovaa. Waislamu tunayafanya hayo, na mbele yetu yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tunayafanya hayo, tunawaiga wengine. Sisi pia hatuwezi kuambia wengine watuigesie, sisi tuwaiga wao. Kwa kama itakuja misanduku ile kufunguliwa ili ionyeshwe kitu gani huyu binti anacho, binti anabeba husda siku ya kwanza ya ndoa. Haya ni makosa ambayo yatakiwa tuyaangalie. Haya ni machache tu kabla ya ndoa. Ama makosa ndani ya ndoa niyataje machache ili nianze kuwaruhusu kwenye mjadala. Kosa la kwanza upande wa mume, vijana wengi wakishaoa wanaacha kuwahudumia wazazi wao kwa kisingizio cha kuoa. Kijana akishaoa anaacha kuwahudumia wazazi wake kwa kisingizio cha kuoa. Ataksiru fi birri alwalidaini ba'da zawaj. Yani kama mtoto anafanya kazi, anapata mshahara, baba anaweza akapata kitu, mama anaweza akapata kitu. Ile siku atakayooa ndio mwisho. Na kama baba atataka kitu kwa kijana wake au mama ataka kitu kijana wake, kijana majibu yake madogo, baba naye hajui kwa mimi nishaoa. Yaani mama haelewi kwa mimi sasa hivi nishaoa, mimi sasa hivi nina familia, sio kama vile zamani. Zamani mashallah, wakati sina familia mimi nilikuwa nasaidia. Ndio lugha yake anayoitumia. Kumbe kijana kumhudumia baba yake na mama yake ni kitu endelevu, kilitakiwa afanye hesabu zake vizuri, lakini baba yake na mama yake waendelee kupata huduma hata kama yeye kaoa. Kuoa na kukatisha huduma kuna wafanya wale wazazi hii ndoa iwe ni uchuro na husda kwao, hata kama hawasemi. Haiwezekani baba yako na mama yako waliokuzaa, waliokusomesha, waliokulea, kisha wafaidike, mwisho wake ni hapa penye ndoa. Ukishaoa tu faida zote ukampe mke wako, itakuwa yule mke ndiye aliyekuandaa wewe kukulea, kukukusomesha, kukutunza. Kwa hiyo kumbe hawa kazi yao ni kulima. Ikifikia hapa kuna mtu ataletwa aje avune. Hilo haliwezekani, linaharibu ndoa na ni kosa ambalo kila wanaume 100, pengine wanaume 95 wanafanya kosa hilo. Alitakiwa huyu kijana baada ya ndoa na huyu mke baada ya kuolewa awe anamuuliza mumewe, alhamdulillah tushakula, vipi wazee nyumbani vipi? Ah, nyumbani utanisaliti. Kwa sababu wale wazee wakikosa huduma watajua mimi na kuzuia, kumbe ni wewe mwenyewe umekosea vibaya mahesabu. Kwa katika kosa baya linalofanyika hivi sasa, siku kijana ameoa ndio siku anapokata huduma kwa wazazi wake. Na bahati mbaya katika huduma zetu kwa wazazi, sisi tunaziita msaada. Sio msaada, ule ni ulezi. Msaada ni mtu ambaye anaweza akasaidia na kisha aache. Baba yako na mama yako huwasaidii. Baba yako na mama yako unawageuza kuwa watoto wako. Kwa hiyo mume siku anaoa atakiwa mhudumie mkewe na ahudumie na wazazi wake. Kwa hiyo huduma ile haitakiwi kukatika. Kosa la mwanamume la kwanza kabisa ni ataksiru fi birril walidaini ba'da zawaji. Na kosa hili solution ni wazazi wawili tukae pamoja mapema kwa huyu kijana, tuongee naye mapema. Yani mapema, mama azungumze naye kijana wake mapema, na wale wazazi wa yule mke pia wakae na mtoto wao, wamwambie mume wako umkumbushe kumbushe kuwaangalia wazazi wake, kuwahudumia. Umkumbushe, ukimuona hajapeleka huduma mkumbushe, badala ya kwamba wamefikia mahala wake majumbani, baadhi wana roho mbaya kiasi ambacho huyu mume kama atakahudumia wazazi wake anahudumia kwa siri, akihudumia kwa dhahiri atatia fitna huyu mpaka wale wazazi wasaidiwe. Kumbe ndio anaisaliti ndoa yake yeye mwenyewe. Hili ni kosa. Kuna kosa jingine mwanamume anafanya ni ashaku fi zauja, Walistihanatu bizauja, kumtilia mashaka sana mwanamke na kumdharau. Kumtilia mashaka mwanamke na kumdharau. Mashaka na wivu ni vitu viwili tofauti. Mashaka, yule mwanamke anakosa amani, lakini wivu, mwanamke anajisikia raha kwa mume ana wivu, na kama hana wivu huwa anamfanyia vituko ili apate wivu, awe ndiye. Lakini maana mwingine kwa kuwa hajui wivu, hicho kituko inaweza kuwa safari hiyo hiyo. Unaelewa? Sasa tegemea ni aina gani ya huyo mwanamume mwenyewe. Maana sema asomana hapewi maana. Wajajifanya kujaribu. Wewe unamjua huyo? Kwa hiyo shaku haitakiwi. Ashaku fi zauja, kumtilia mashaka mwanamke. Yule profesa wakati anafanya utafiti wa hii alisema kuna wakati mwanamume anamtilia mashaka mkewe hata akisikia honi ya gari huko nje. Umefuatwa? Umefuatwa? Bwana umefuatwa. Sasa mimi simjui. Mbona kwa nini kabla mara mbili, sio mara tatu? Kumbe ni jirani apiga honi kwenye geti lake kwa sababu yana mashaka na mke wake. Anamwambia umefuatwa. Nasikia umefuatwa. Simu inaita hiyo. Haya jamaa yako, haya pokea. Pokea, weka loudspeaker. Alafu sema kwa sauti nione. Au pengine kapokea simu ongea na kaka kijijini, mbona sauti imekuwa laini sio kali, nani huyo? Sasa ile shaka inakwenda mpaka inafikia mahala huyu mwanamke inamnyima raha, haoni kama ni wivu, anaona ni shaka. Mwanamke hawezi kuishi na mwanamume anayemtilia mashaka. Sasa mashaka yanavunja heshima. Wivu unajenga heshima, lakini mashaka yanavunja heshima. Ashaku fi zawja. Istihana ni kule kumdharau. Anaweza kumdharau mpaka akafikia kumwambia we huna akili kama wanao. Umeelewa? Alafu nyie uko wenu na kama nyote hivi, kwa sababu hata kaka yako juzi kaja hapa na mwana pia akili zake haziko barabara. Allahumma salli. Sasa mwanamke akifikia hivyo inamjia picha, mimi hapa sina mume, lakini insha Allah Mungu atanijalia mlango wa kutokea. Sasa siku mlango ukipatikana, hata waje mashehe 20 kuja kusuluhisha, haiwezekani, sababu huyu mlango aliutafuta zamani kaupata leo. Mwanamke hawezi kuishi mahala ambapo hayuko huru. Mwanamke anahitaji uhuru zaidi, kwa sababu mazingira yake Mungu ametaka abakie kwenye jela ya nyumbani. Waqarna fi buyutikunna, tuliani nyie katika majumba yenu, tulieni. Sasa atakiwa lile jumba lenyewe liwe zuri basi. Sasa kama ni la mtu wa mashaka, dharau, anamdharau mke, amdharau na babake, anamdharau na mamake, mwisho anamfananisha na watoto, hilo ni tatizo. Kosa la tatu kwa upande wa mwanamume ni mwanamume kutojua. Mwanamume kutojua kwamba tabia za mwanamke zinabadilika badilika. Aljahlu biawaridhi almar'ati tabi'iyya, ni mwanamume kutojua kwamba tabia za mwanamke zinabadilika badilika. Yani maumbile ya mwanamke alivyoumbwa na Mungu ni mtu mwenye tabia za kubadilika badilika, hatulii katika tabia moja. Kwa anaweza kaamka asubuhi amecheka, amependana, saa 8 ikawa hali ni mbaya. Anaweza saa 8 ikawa nzuri, magharibi ikawa hali mbaya. Anaweza kutukana naye saa 3 asubuhi, lakini saa 7 akamwambia mmekupikia ule wali wako usichelewe. Huyu tuliotukana naye saa 5 kabadilika, sie yule wa asubuhi. Sasa atakiwa huyu mwanamume sasa awe na ilmu ya kujua kwamba huyu niliye naye Allah kamuumba kwenye tabia za kubadilika badilika, na hapo ni kabla ya ada ya mwezi na ni kabla ya habari ya kuwa na ujauzito. Hiyo ni kabla. Hiyo inakoleza tu, hiyo ada ya mwezi inakoleza tu ile tabia ya kubadilika badilika, na ile kushika ujauzito inakoleza tabia ya kubadilika badilika. Maumbile yake yenyewe ni tabia ya kubadilika badilika. Ndio maana wewe mwanamume sasa ambaye tabia yako imenyooka imetulia, ndio maana hata ile talaka ukapewa wewe kwamba ikamate wewe na usiitoe ovyo ovyo, kwa sababu tukimpa huyu mwenye tabia aweza kukupa talaka asubuhi kisha kuita mchana uje kula. Sasa ili msigombane, acha huyu huku. Sasa huyu naye ana jahili, ana jahili. Kwa kuwa ana jahili, sasa haijulikani asaidiweje. Jahili ana mpuzi tu. Tumeleta kumpa mke, hatujamwambia mke tuliyekupa yukoje.
Sisi tunatumia muda mwingi kumwambia nyie mpelekeni mwenzenu saluni, angalia nywele zake eh? Alafu wewe nani wewe, kaa naye umjulishe ndani kuna nini. Sisi tumwandaa kwa jambo moja tu. Kwani hili mpaka tumwandae? Haina haja ya kumwandaa kwenye hili, kwa sababu hili Allah alivyoliumba atalifundisha mwenyewe Allah subhana, na anawezekana mwenzake anayemwendea akasomeshwa zaidi kwa, lakini hizi akhlaq, tabia, kwa liko tatizo hilo. Ama kwa upande wa mwanamke, ili nimalizie tuingie kwenye mjadala. Kosa la kwanza la mwanamke kwa mumewe, ndoa nyingi zinavunjika, ni almubalaghatu fil ghira, ni wivu uliopitiliza. Wivu uliopitiliza. Mwanamke anapokuwa na wivu uliopitiliza, badala ya mwanamume kuhisi mapenzi, anahisi kudhibitiwa. Na baadhi ya watu wameambiwa, ukienda ukioa, hakikisha mkeo hakudhibiti. Ukidhibitiwa umekwisha. Sasa wakati huyu mwanamke mwenyewe anaona anafanya wivu, lakini kafanya mubalagha, yani kapitiliza kwenye wivu. Mwanamke aweza akafikia wivu tu kati yake na mumewe, akamvunjia simu yake, akamvunjia baskeli yake, akamvunjia gari yake, akamtukania mzazi wake, akamtukania familia yake, lakini kwa nia njema. Nia yenyewe ni nini? Sasa mimi baba, mimi kisi nina wivu naye, nampenda. Ambia kweli, lakini mapenzi ya aina hiyo ya kuvunjiana simu mwenzio hawezi. Haya basi sirudi. Ana mubalagha, yani kapitiliza kwenye wivu. Kwa takiwa mwanamke kila saa ajue kwamba kweli wivu atakiwa awe nao, lakini akitenda kosa la kupitiliza kwenye wivu litazaa tafsiri ya kumilikiwa, na yule mwanamume hakubali kumilikiwa. Mwanamume maumbile yake hakubali kumilikiwa, na akijifanya kukubali kumilikiwa katega, kuna mitego yake ametega. Sasa wewe akili yako inakwambia nimemmiliki huyu, huwezi kummiliki huyo, ndivyo alivyoumbwa. Kwa wewe kajifanya kujimilikisha. Sasa ile siku akiibuka na ndoa haipo. Sasa unakuja kushangaa, huyu si nilishammiliki, talaka hii ni mama yake huyu, ni baba yake, ni huyo huyo, ila wewe hukumjua. Ni huyo huyo. Kwa hiyo mubalagha fil ghira. Lakini hili la pili kwa mwanamke ni qillatu muraati zawja liwalidai zawji. Ni tafsiri fupi ni kwamba wanawake wengi kutowachunga wazazi wa mume, hasa mama. Wanawake wengi kutowachunga wazazi wa mume, hasa mama. Wanawake wengi huwa hawapendi wakwe zao, hasa mkwe wa kike. Wanawake wengi wanayo kasoro ya kutowachunga wakwe zao, hasa mkwe wa kike. Na bahati mbaya zaidi, kinachosikitisha, baadhi ya wanawake hufikia mahala hata kujadili wapi ukishaoa utakaa na mkeo. Kijana akisema nitakaa naye kwetu kwa mama angu, basi huyu mama wa upande wa pili anamtahadharisha huyu, usikae kwenu, hata kama ni vyumba viwili baba tafuta, na sisi tuko tayari tukusaidie kodi, lakini usikae kwa mama yako mzazi. Badala ya huyu mama mzazi kumfundisha binti yake kwamba yule mama unayemwendea kule ndio kama mie, ukimuona mkorofi ndio kama mimi, ukimuona hakupendi ndio kama mimi. Mimi napenda mwanangu aniamkie, napenda aniheshimu. Kawaida ukiniheshimu, hata kama mimi nakudharau nitabadilika tu baadaye. Lakini mama ndiye wa kwanza kuchochea, kumtahadharisha huyu asiende kukaa na mkwewe wa kike. Kuliko tatizo sasa la watoto wa kike kutowaheshimu wakwe zao, hasa mkwe wa kike. Sasa ndoa nyingi zinaharibika. Sasa baadhi ya vijana wanawapenda mama zao. Sasa anafanya majaribio kwa huyu mkewe, anampenda mama yake, hampendi. Akigundua hampendi, anatulia, anamtafutia njia ya kutoka. Anaishi naye, wanapika na kupakua, lakini anamtafutia njia. Siku likitokea kosa, hata kama la kipuuzi, atamwacha huyu, sababu hawezi kukaa na mwanamke asiyempenda mama yake mzazi. Sasa hili ni tatizo, ndoa zinaharibika. Kwa ina maana basi mamama wanapaswa wao kuwaelekeza watoto wao wa kike vipi waishi na wakwe zao, sio wadharau mpaka mtu anatamani asikae naye, na akienda anamtegea Maana vile paka wa mjini na paka wa shamba wakikutana, kila mmoja amtegea mwenzake. Fika, je, nimuone mkwe wangu wa kike atanifanya kisa? Na mkwe naye mama yangu atanifanya kisa, wanategeana. Kwa nini? Kwa hili ni tatizo hili. Hiki ndio tatizo. La mwisho ili tuingie kwenye mjadala ni mwanamke kumuingiza nyumbani mtu ambaye mume hamtaki. Mwanamke kumuingiza nyumbani mtu ambaye mume hamtaki. Kwa mwanamke atakiwa kila akikaa achunge sana matakwa ya mume. Mume anataka nini? Mume kasema fulani hamtaki nyumbani kwake, usimlete. Ah, unampenda sawa, kwani katika mizani kati ya huyo na kati ya mume wako mwenye thamani nani? Gombana na huyo ubakishe ndoa yako. Patana na huyo uvunje ndoa yako. Katika mizani kipi bora? Sasa kwa sasa teknolojia imetufikisha hao wasiotakiwa waje nyumbani wanakuja kwenye simu. Sasa fanya mpango basi, yoyote ambaye mumeo hamtaki usiwasiliane naye. Mpe ile heshima kwamba huyu siwasiliane naye, sina ugomvi naye, ila mume wangu hamtaki huyu. Kwa siwezi mimi kumkosa mume wangu ninayempenda, nayezaa naye watoto, aliyenichagua kwenye ndoa kwa sababu ya huyu. Eba shoga yangu we, tusameheane mwenzangu, hutakiwi. Lakini jambo la ajabu, ndoa nyingi zinakufa, wanawake wako tayari ndoa yake ife, lakini shoga yake afurahi. Na kawaida ya shoga kama huyo alivyo mtaalamu, yuko tayari kuharibu ndoa ya mwenzake ajenga kwake. Hao ndio maajabu. Sasa Uislamu ulivyo haujaacha kitu kubakisha. Qur'an imetuagiza tuishi na wanawake kwa wema. Hadithi zimetuagiza mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu. Hayo ni maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka tuingie kwenye mjadala na niruhusu maswali kwa ujumla juu ya makosa ya wanandoa ili tupate maswali mengi zaidi. Kikubwa ni kwamba mwanamke yoyote akubali kumdekeza mumewe kwa sababu ya maagizo ya dini, si kwa sababu ya kumwangalia yule mume. Na mwanamume yoyote akubali kumdekeza mkewe kwa sababu ya dini, si kwa sababu ya kumwangalia yule mume. Wewe tekeleza wajibu wako hata kama hupati mrejesho, hilo ni kheri kwako. Usifanye kwa sababu pata mrejesho. Hata kama hujapata, sababu aliyeagiza ni Mungu, aliyeagiza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitekeleza kuna faraja kwako, huijui. Mwisho wa yote Mungu aweza akamuua huyu, ukapata mwanamume mzuri. Sasa kama hutekelezi wajibu wako, Mungu hawezi kukupa faraja. Kwa katika maisha ya ndoa, neno la kufungia ni kwamba mwanamke amtekelezee mumewe haki zake, kumpenda na kumdekeza, hata kama mwanamume hana mrejesho. Na mwanamume atekeleze wajibu wake wa kumpenda mkewe na kumdekeza hata kama mke hana mrejesho. Kwa kuwa aliyeagiza ni Mungu na aliyoagiza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni Uislamu huo, Allah atatengeneza tu faraja. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, makhraji yapo tu, muamini Allah. Kwa hiyo usingojee mrejesho. Tunaambiwa mimi nijipambe, mbona yeye hajipambi? Ala, kuoga tabu, mimi nijipambe. Halafu wapamba wampambia nani? Mtu mpaka hii na hata kusema asante hawezi. Watu wa aina hii bwana, ushapika ugali yatosha. Ah, haya. Unaiharibu nyumba hiyo.